Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, inakuwa ni siku nyingine tena tunakutana kupeana stori zote za moto ambazo ziliweza kutrend town, na tunaweza kufahamu kulikuwa kuna ukimya mwingi, lakini ni kazi ya kiofisi kidogo, lakini leo niko hapa tena kukuletea story na kukujuza juu ya yote yaliyoweza kutokea hapo siku kadhaa nyuma.
Asante.
Nafahamu wapo watu wengi ambao wanatamani kufahamu ukweli kwa nini Zuchu na Diamond waliweza kuachana, na watu wengi walikuwa wanasubiri sana wawili hawa waweze kutengana, lakini ilishindikana. Lakini kabla sijaendelea, basi nichukue nafasi hii kuwakumbusha wale wageni ambao tayari wameweza kujoin lakini bado hawajasubscribe, basi nikukumbushe uweze kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kuweza kupata notification. So bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha alama kengele itajitokeza. Na kwa wale ambao ni wanafamilia, basi niwashukuru kwa sababu tunaendelea kukimbiza na tunazidi kufika mbali. Lengo letu tuweze kufikia mwaka huu kabla hujaisha, basi tuweze kufikisha 10K. So subscribe, like na kushare, na usisahau kudrop comment juu ya mambo yote ambayo yanaendelea. So tunakuja kuona kwamba kwenye party ambayo ilikuwa inafanya kwa ajili ya kumtanguliza D-Voice au kumtambulisha, basi iliweza kuleta taharuki kwa sababu Diamond aliweza kulewa sana na kuweza kupoteza au uhalisia wake na kuweza kufanya mambo mengine. Basi kitendo hicho kiliweza kumkera sana Zuchu na kuweza kumfanya kwamba aweze kujihisi vibaya au sio mwenye kupendwa tena na kutamani kuachana na Diamond. Ndipo mwanadada Zuchu aliweza kumunfollow Diamond, lakini Diamond hakuweza kumunfollow Zuchu. So endelea kuwa pamoja na Bongo Media, niendelee kukufikishia wewe updates na vyote ambavyo vimetrend na mpaka sasa ipoje. Till next time.